Wewe mwenyewe unajua kwamba familia zetu sisi hazikubaliani na hali ya mimi na wewe kuwa katika mahusiano. Baba yako, mama yako hawanitaki mimi kwa sababu mimi ni Mkristo. Mama yangu na babangu pia hawakuhitaji wewe kwa sababu wewe ni Muislamu. Kwa hiyo nimeona tusiwe nguzo ya kuifanya familia yetu au familia zetu sisi kuendelea kuwa katika malumbano haya. Ajira, nasikitika kukuambia kwamba mimi na wewe leo ni basi.
Yakobo, kama sikusikii vizuri, unasemaje?
Sidhani kama nipo nje kabisa maana ya maneno yako. Namaanisha tuachane. Naomba unisamehe. I'm sorry.
Yakobo. Yakobo, mimi sipo tayari kuachana na wewe. Yaani kirahisi rahisi tu unaniambia tuachane. Isitoshe mimi ni mjamzito Yakobo. Unadhani nani atanikubali mimi na hali hii niliyokuwa nayo?
Samahani kidogo mke wangu, samahani kidogo, samahani.
Basi Mai. Mbona umekimbia mji uje kuongelea huku simu mume wangu? Hiyo simu na usalama.
Hamna, ni jambo la kawaida tu.
Ni jambo la kawaida, kwani ukimbia mji wako uje ongelea huku?
Twende ndani.
Usalama kule.
Sipo tayari kuachana na wewe. Nakupenda sana Yakobo. Yakobo.
Mami, sija kutenga. Naingiza kwanza vyombo ndani na kuja.
Sawa.
Haya mpenzi, pata chochote kitu, maana hali yenyewe ndo kama hii.
Asante Aisha, lakini mwenzio sina appetite ya kula kabisa.
Kwa nini Hajira? Kwani unaumwa?
Hapana, siumi. Sijisikii kula chochote.
Hii itakuwa ni dalili mojawapo ya malaria. Lakini jitahidi ule hata ndizi moja. Baadaye tutaenda zahanati tukapime ili tujue nini tatizo. Sawa my dear?
Sawa.
Ila nilomzoea sio unayemuona leo hapa. Hajira, unatapika? Nilikwambia hiyo ni mojawapo ya dalili ya malaria. Twende ukapime ili uhakiki, ili uweze kutumia dozi mapema.
Aisha, mwenzio sio kwamba nina malaria wala tatizo linalofanana na hilo. Aisha, isipokuwa mwenzio uba limeniponza.
Huba limekuponza? Mbona sikuelewi my dear? Na kwa nini unalia Hajira? Unaniacha njia panda. Una nini? Shida ni nini?
Aisha, mwenzio kwa sasa ni mjamzito.
Nini?
Na mbaya zaidi, muhusika kaniruka futi 100. Sijui nafanyaje mimi.
Mjamzito? Mungu wangu. Yakobo huyu ninayemjua mimi au ni wa jina lake?
Huyo huyo Aisha.
Pole sana. Nakuona unavyopitia magumu kwa sasa. Nyamaza. Lakini wanaume, mapenzi yote yale alikuwa anakuonyesha leo hii anakukimbia jamani. Mimi nitakuwa pamoja na wewe kwa kila kitu rafiki yangu.
Sawa, lakini inaniuma sana shoga yangu.
Najua inakuuma. Wanaume.
Siamini kabisa Yakobo kama tuko mahali hapa. Yaani kutokana na yote ambayo tumepitia. Siamini.
Kweli
Kweli Yakobo.
Grace, mimi pia niseme kwamba nashukuru sana kunitoa upweke ambao nilikuwa nao kwa muda mrefu. Nakupenda pia.
Hata mimi pia nakupenda zaidi Yakobo.
Hajira.
Mimi sio Hajira. Mimi ni Grace Yakobo. Upo sawa? Yakobo, uko sawa?
Uko sawa?
Nini mbaya? Yakobo.
Yo mzee, niletee tanga nisafishe kanyarubombo.
Hivi kati ya sisi jezi yetu na jezi yenu ipi ni kali?
Wewe tuliza akili wewe. Ndugu yangu unazungumza sana lakini unashindwa kuelewa. Kihistoria unaona kabisa eti wewe unaona Simba inafanya vizuri sana kuliko Yanga.
Hilo lipingiki bwana. Yaani kwenye timu bora sasa hivi ni Simba.
Tusibishane vitu vya ujinga. Unajua mimi nataka kuuliza kitu. Mzee, mimi naomba nikuulize kitu. Kipindi hicho cha nyuma mwaka 1980 sisi tulikuwa bado hatujazaliwa. Lakini ninaamini nyinyi mlikuwa tayari mmeshazaliwa, historia mnaijua vizuri. Sawa? Nataka kujua hivi kati ya Simba na Yanga ni timu ipi ambayo unaona wewe yenye mafanikio mazuri na inafanya vizuri?
Ni Simba. Unaona? Mimi nakwambia, yani hapa sasa tunawapiga dripu za nazi hapa. Wewe! Kauli.
Nimeenda kuuliza uji kwa mgonjwa na kati najua ndo mahala pake.
Uji kwa mgonjwa.
Sio mara pake. Basi asijua Simba. Au sio baba?
Chama kubwa.
Yaani unajua nimejivuruga sana. Tusibishane. Ngoja nikwambie. Kuna kitu wewe ukifahamu. Ila mimi ninaamini wanangu wa Yanga wapo. Ewa, watu wa Yanga mpo?
Tupo.
Sasa mbona mnaniacha nasambuliwa jamani ndugu yenu? Nasambuliwa. Na watu wa Yanga mpo. Jamani, mzee, hebu waambie kidogo. Kidogo naona mzee wewe tunaendana. Waambie mafanikio ya Yanga. Yanga ikoje? Yanga inafanyaje? Waambie kidogo mzee wangu.
Kwanza Yanga ina faida kubwa.
Naam.
Kwanza ndio timu ya kwanza kwenda kombe la Afrika wakati kutoa nje.
So dakta.
Ndio timu kimfunga kwa Sport ya Uganda.
Naam.
Sport Villa Uganda.
Sawa sawa.
Hapo watu wa Simba tumewaishi sana. Ni juzi tu hapo walitoa upigwa 3-1 Mkapa. Juzi tu hapo, sio mbali.
Hapana, hapana. Wewe
Juzi tu hapo tatu. Wasikutishe sana.
Sawa sawa.
Unajua wanajua.
Habari za saa hizi?
Nje.
Salama.
Salama.
Kombe la Afrika kati.
Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba, jambo.
Aje. Umeonekana leo maskani kwetu, yani kuna nini?
Ndiyo, lakini samahani, nimemfuata Godi.
Ah.
Ah.
Na wewe Yesi ni mtata wewe.
Kumbe Godi. Ara Godfrey. Matajika na shemeji. Kumbe Godi.
Gedi wivu tu. Acheni mambo ya wivu. Unajua kuna vitu vingine bana waga vitaki na mambo mengi.
Wewe kijana ni mtata wewe.
Shemeji.
Jamani narudi.
Eh, shemeji.
Njoo tuongee shemeji. Njoo tuongee huko shemeji yangu.
Huyo ndo Godi. Ni sasa unapiga kofi chongo wa kisu hapo baba. Oh, Godi.
Godi shemeji.
Mpira umemshinda. Hayo ndio anaweza.
Niambie. Maana naona leo umekuja hapa kijiweni. Nahisi kama kuna neema leo.
Toke wapi shemeji yangu? Mwenzio kaniacha, tena kaniacha njia panda. Sijui nitafanyaje mimi. Naomba uongee naye shemeji yangu.
Sijakuelewa. Mimi najua mtu akiachwa kuna sababu ya kuachwa. Hebu niambie sababu ni ipi iliyomfanya yeye kukuacha wewe? Kuna ugomvi gani ambao wewe na yeye umetokea mpaka yeye akuache? Mimi naamini kuna sababu ya mtu kumwacha mtu. Hebu kuwa muwazi.
Shemeji, yani sijui hata nianzie wapi. Mimi nashindwa kumuelewa ndugu yako. Vitu vidogo tu vya kukaa mimi na yeye tukaongea na tukaelewana vikaisha. Lakini nashangaa mwenzangu anaanza kunikaripia na kuvunja mahusiano yetu moja kwa moja. Sijui hata nifanye. Yaani kama kachanganyikiwa vile. Yaani chanzo cha yote hayo baada ya kumwambia mimi nina ujauzito.
Yakobo huyu unayemjua mimi.
Huyo huyo shemeji.
Kwa hiyo baada ya wewe kumwambia kwamba una ujauzito wake ndio akaanza kuzungumza hayo maneno.
Ndiyo shemeji, naomba unisaidie, ongea naye.
Huyu Yakobo. Sawa. Mimi nikuombe kitu kimoja tu, usiwe na mawazo. Shemeji yangu, hiyo ni hali ya kila mwanamume wa Kitanzania. Akiambiwa tu na mwanamke wake kwamba bana mimi nina mimba yako, lazima tu ataruka kama chura alipotea barabara. Ni lazima tu. Lakini mimi nikuondoe hofu, usiwaze. Sawa. Nidhani mimi Godfrey nipo. Hakuna kitakachoharibika. Kwa sababu mimi ni fundi mitambo, naunganisha waya wakati ya hasi na chanya. Vikigusana tu ngoma imo. Nakwambia shemeji yangu.
Shem bwana.
Kweli maisha ndo haya haya. Kila kitu kitakaa sawa shemeji. Acha unyonge mama, Changamka mwenyewe, Shem lake.
Basi acha nikuache shemeji, baadaye.
Ah, shemeji yangu. Oh, we. Mungu we, niweke Godfrey. Mtoto nyama zimejipanga, mtoto ametulia. Ah!
Nimetoka maskani pale, nikaambiwa uko hapa chini ya mti umekaa. Hivi ndugu yangu, mbona kama sikuelewi? Mbona unabadilika badilika kama kinyonga? Yaani siku ile kumbe tumekaa pale kibarazani, uliniambia vitu vingine tofauti kabisa. Oh, ndugu yangu, mimi yule binti bana na mpango tu niachane naye kwa sababu familia zetu hazielewani na nini. Alafu kumbe kuna vitu vingine ambavyo unavielewa vyenye ukweli umevificha. Ndugu yangu, wewe una shida gani? Mbona matatizo sana wewe? Kumbe maskini ya Mungu, vitu ulivyovizungumza siku ile na kitu ambacho mimi nakifahamu ni vitu viwili tofauti. Kumbe umemtia binti ya watu mimba, umempa mimba wewe. Yaani unakundanganya kweli mimi wewe? Kwa tulivyoshibana, kwa urafiki wetu wote.
Godi, kwanza naomba unisamehe sana rafiki yangu. Najua ni vitu vingi sana nilikosea kukuficha. Godi, Godfrey, swala la ujauzito ni swala kubwa sana, ni jambo kubwa sana. Alafu ukizingatia kwamba ujauzito, familia zetu sisi wawili pia hazipatani kabisa, hazihusiani katika dini moja mpaka dini nyingine. Wale ni Waislamu, sisi ni Wakristo. Hakuna hata chembe chembe ambayo ni Uislamu kwetu kusema kwamba watu fulani wanaweza kunisaidia katika kutuunganisha. Hamna hata mtu yeyote. Familia yangu bado nazidi kupigilia msumari swala la sisi wawili kuachana, ukizingatia pia familia yake. Sasa Godi, mimi hapo nafanyaje rafiki yangu?
Mbona tuna shida sana sisi wanaume? Yaani tamaa zako za kimwili saa hizi ndio unajifanya unashtuka unakumbuka. Nilivyokufuata ukaniona mimi kama boya, kama bongozozo ukaniona kama taira sijui anangwa. Sikiza nikwambie kitu wewe. Mimi katika maisha yangu sijawahi kuparakacha parakacha akili yangu. Sijawahi kuyumbishwa. Yule binti mimi kanichana kila kitu, kaniambia kila kitu. Hivi ukujua kipindi mnatamkiana neno nakupenda, ukujua kama kuna option mbili? Kwenye maana halisi ya neno nakupenda, kuna vitu hivi viwili, kuna shida na raha. Mmekula raha zenu wenyewe mkiwa wawili. Shida nataka kumalizia tu watatu.
Godi, naomba unisaidie ndugu yangu. Naomba please, nipo katika wakati mgumu sana. Usinikaribie Godi, usinifanyie kitu chochote ambacho mimi kitazidi kuniingiza katika shimo. Naomba unisaidie rafiki yangu.
Yaani sasa mimi nakuingiza kwenye shimo wewe. Wewe sitaki matatizo mimi. Sitaki matatizo na mtu.
Godi, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Sasa hivi unaninyosha sauti kila mtu akusikia hapa. Maanake ni ndugu yangu, ina maana huwezi kunisaidia.
Acha wewe umetaka nikujazie watu, acha nikujazie watu. Si unataka nikujazie watu, acha nikujazie watu. Wewe fikiri kuparakacha parakacha eti. Afu kudanganya danganywa mtoto kama vile mtoto mdogo akufundishwa A E I O U. Mimi sio hivyo. Mimi niko understand najielewa na akili timamu. Hii ndio ngangu inafanya kazi. Tuliza akili. Yaani mimi sio hivyo kabisa. Yaani leo kwa sababu ashakuwa na mimba anaonekana hafai. Sio mzuri tena, uzuri wake wote, sifa zote zilizozitoa zimekuwa ni bure.
Na Godi, simaanishi hivyo, simaanishi.
Afu akili zangu usinichukulia kama bongozozo, labda unaonekana nafanya fanya vitu, niko understand najielewa. Tuliza akili wewe.
Godi, usiniache kwa nini swala. Please, naku Godfrey.
Achana na mimi mshamba, unazingua sana wewe.
Godi. Ajira. Ajira, please naomba unisikilize. Duniani hakuna binadamu aliyekamilika. Sisi wote ni wakosefu. Sisi wote tunaishi chini ya mamlaka ya makosa. Na mimi pia ni binadamu.
Vitanda huwa vina tabia ya kutushauri sisi wanaume. Na kesho siku mzima nikilifikiria hili swala, nagundua kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Nagundua kwamba moyo wangu umejaa upendo wa kasi sana. Naomba unisamehe.
We!
Hajira, naomba usiende mbali na mimi. Kumbuka kwamba nakupenda. Familia zetu tu ndo zilizotufanya mimi na wewe tuwe katika maisha. Hajira, kumbuka nakupenda. Wewe ni mwanamke pekee sana katika maisha yangu. Hajira, sijawahi kumuona mwanamke mwingine tofauti na wewe. Lakini haya ni mapenzi baina yangu mimi na wewe. Sijawahi kumuona mwanamke mwingine tofauti na wewe. Naomba unielewe. Naomba tuyasahau. Tugange yajayo mama. Nakupenda sana, sipo tayari kwenda mbali na wewe. Please.
Ulidiriki kuniachia mimi ujauzito, ukahisi labda mimi nitashindwa kuulea, si ndio? Tena naomba unisikilize kwa makini, usije ukaniharibia siku leo. Naomba uachane na mimi, sikupendi, naomba uniache.
Ajira, no, Ajira, no, Ajira, no, hapana, hapana. Mimi siwezi kukuacha Ajira, nakupenda sana. Please naomba unielewe, nisikilize mama wangu. Please, nakuomba.
Naomba uniache.
Ajira, no, mimi Ajira.
Niache. Niache!
Ajira. Ajira. Maisha yangu ishajitwika asilimia za mapenzi nawe, hisia zangu pitapita zangu zilikujangukia kwako wewe. Amini kingwe ni kweli, afadhali usijondoka mama. And I go give you everything, milele tusije kuachana. Akija na maneno maneno majungu, tafadhali baby uyapuuze. Hata mafisadi wapokonyaji wakija nipokonya usiwasikilize. Kwako mimi dhaifu, kiziwi, kipofu naongozwa nawe. Nafananishwa na mfu aliye hayata yenye koa ni wewe. So baby please don't go. Baki na mie mstaarabu wa mapenzi, usiniache mimi. Oh, na, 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 na.